Taarifa hii na taarifa inayofungamana na swala la muguka, ambapo wakulima na wafanyabiashara wa zao la muguka wamepata afueni kubwa baada ya Mahakama Kuu Jumanne kusitisha kwa muda marufuku ya muguka iliyowekwa na kaunti za Mombasa, Kilifi na Taita Taveta. Agizo hilo lilitolewa na Jaji Lucy Njuguna wa Mahakama Kuu ya Embu akisitisha marufuku hiyo kwa muda hadi kesi iliyowasilishwa na serikali ya kaunti ya Embu, bunge la kaunti ya Embu na wakulima wa muguka kutatuliwa na kusikilizwa na kuamuliwa. Kaunti hizo tatu zilitangaza marufuku hayo na kusababisha maandamano makubwa kaunti ya Embu. Mwenyekiti wa idara ya biashara tawi la Embu, Mugo Mate, ametaka pande zote kushirikiana kupata suluhisho.
Leo koti imesema ya kwamba kwanza yale makataa ya gavana yasifanyishwe kazi, na tunashukuru koti kwa sababu ya hiyo. Pamoja na hayo, ningependa mimi kuuliza kama the chairman of the Chamber of Commerce hapa Embu ya kwamba sisi sote tuanze makubaliano. Mwanzo ningependa tuanze kitu inaitwa mediation. Mediation ni mahali ambapo tunatafuta ni kipi ambacho kimefanya yule gavana wa Mombasa kufikiria muguka sio kitu mzuri. Tuna sisi tupeleke njia yetu ya kusema ni njia ya kuajiri vijana wetu na pia ni njia ya kutafuta chakula yetu ya kila siku. Na kuna watu wengi wameajiriwa na hii muguka. Kuna watu wa Mombasa, kuna watu wa Kilifi, pia wa Taita Taveta na watu wa Embu, hata kaunti zingine kama Tharaka Nithi na Kirinyaga. Kwa hivyo tungependa tutafute njia mwafaka ya kukubaliana ya kwamba sio lazima iwe koti imetulazimisha sisi kufanya biashara ama ilazimishe Mombasa kukubali ya kwamba muguka inaweza uzwa pale.
Na mjadala kuhusu marufuku ya uuzaji na utumiaji.